Ili uwe wa kwanza kupata habari zinazotokea wakati wote, bonyeza neno subscribe chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.
Ndiyo bwana, kila mtu ana ndoto zake ama kila mtu ana ndoto yake ambaye anatamani siku moja kuja kuweza kuitimiza ama ije itimie. Ukizungumzia ishu za ndoto pia unaweza kuhusisha kwa namna moja ama nyingine na watu ambao ni maarufu kwa sasa hivi, nazungumzia masuperstar. Kuna mtu ambaye pengine alikuwa anawishi siku moja kuweza kukutana na mtu fulani ama alikuwa anatamani sana siku moja kuwa maarufu na imekuwa ama amekuwa maarufu, amefanikiwa kwenye hilo na baadhi ya vitu sasa vimeanza kutimia. Iko hivyo, ilikuwa ni hivyo pia kwa mtu mzima Aslay ambaye wakati anaanza muziki na kabla hajaanza muziki kwanza alishatamani kuwa sehemu ya hiki ambacho anakifanya, lakini pia alikuwa anatamani sana kuweza kukutana na mtu mzima Alikiba, namzungumzia King Kiba, kwenye kazi moja. Imefanikiwa kwa 100%. Sasa pengine kuna mipango ambayo tunaweza tukashuhudia ama kuna vitu vingine ambavyo vikaendelea ama vitakuwa vinaendelea kwa wakati huu. Karibu sana, join na mimi kwa kusubscribe then click alama ya kengele ambayo itakuwa inakuwezesha kuweza kuzipata information hizi kila ambapo tunakuwa tumeweza kuzichapisha, na ni simple sana kupitia kwenye kifaa ambacho utakuwa unakitumia, basi utakuwa na nafasi ya kuweza kutufuatilia ama kuweza kufahamu kila ambacho kinaendelea. As usual, mimi ni Johnny Martin, Certified Hustler aka Real Boy Ever, Dandi TV, home of entertainment, na kumegea stori zote na vitu vyote ambavyo vipo kwenye trend kwa hapa Bongo, bila kusahau nje ya mipaka ya Bongo. Mara ya mwisho Alikiba project yake ama ngoma yake ambayo aliiachia nafikiri ni Kadogo. Then baada ya hapo zilifuata project nyingine, ilikuja project ambayo ameshirikishwa na Ommy Dimpoz, naizungumzia ngoma inayojulikana kama Rockstar, yes. Alafu ilitoka pia ngoma ya ile ambayo ya Kings Music sasa pia ambayo ni project ambazo ziko chini ya mtu mzima Alikiba, lakini recent hajaachia ngoma yake. Ngoma ya mwisho ndio ilikuwa ni Kadogo ambayo pia ilifanya vizuri sana kwa wakati ambao ilikuwa imetoka. Na kwa sasa hivi moja kati ya lebo, kwa mujibu ambavyo yeye mwenyewe pia alisema ama ambavyo anasema kwamba Kings Music ni pia ni miongoni mwa lebo ambazo zinafanya vizuri kwa sasa hivi. Exactly, inawezekana ikawa ni hivyo kwa baadhi ya project ambazo wameweza kuziachia, tumeona zimeweza kupenya ama zimeweza kufika kwa wahusika na watu ambao pia wanapenda muziki mzuri, imeweza kuwafikia hiyo ama wameweza kufikiwa na baadhi ya project kutokea Kings Music. Na baadaye akasema kwamba kuna project nyingine ambazo zitaendelea kuja ama kuna project nyingine nyingi ambazo zitakuja kila siku na wataendelea kuachia ngoma, lakini pia ngoma zake kwa sababu amekuwa ni mtu ambaye mara nyingi anakaa kimya muda mrefu, pengine huwa anatengeneza muziki wake kwa anajiandaa muda mrefu kuweza kuandaa muziki ili atakapoleta kitu basi watu wawe na attention ama wasubirie na kuweza kuona ni kitu gani ambacho anakuwa ameweza kukileta mtu mzima Alikiba. Sasa wakati naanza nilikwambia kuhusiana na kila mtu ana dream na mwingine tayari ameshatimiza ile ndoto ambayo alikuwa anatamani siku moja ije kuwa, na wengine bado pia wana ndoto, kwa sababu ndoto kila siku unavotamani kufika sehemu fulani, kesho utatamani tena kufika kitu kingine ama utatamani tena kitu kingine juu ya kile ambacho ulikuwa umeweza kukiwaza. Aslay ni moja ya wasanii ambao pia walikuwa kimya, na kwa sasa hivi naweza kusema kwamba ile spidi ambayo alikuwa nayo kipindi cha nyuma kidogo imepungua, sio ile spidi ambayo alikuwaga nayo kipindi cha miezi kadhaa ama mwaka mmoja hivi ambao ulipita. Alikuwa akitoa ngoma back to back na of course zilikuwa zinafika ama zilikuwa zina hit, naweza kusema hivyo, lakini kwa wakati huu ama this time kidogo imekuwa ni kazi sasa, lakini amefanikiwa, ameleta ngoma nyingine ambayo ni brand new joint, Fanya pamoja na Alikiba. Kwa mujibu ambavyo nimesikia ni kwamba ni wimbo ambao ni wa kushirikiana, sio kwamba labda mmoja kamshirikisha mwenzake, ila ni wimbo ambao ni wa kushirikiana. Kwa hiyo inawezekana walikaa kwa pamoja ama walikuwa pamoja mpaka wakaweza kuhakikisha kwamba kitu ambacho kimetoka ama kitu ambacho kinakwenda kwenye industry na watu wanakifurahia kinakuwa ni kitu kizuri. Bembea of course ndo wimbo ambao tunauzungumzia ama ndo wimbo ambao nauzungumzia. Joint ambayo imetoka leo ina kichupa kikali. Nazungumzia video ambayo imefanywa pia ni moja kati ya videos ambazo ni kali sana, classic, lakini pia ngoma ni kali. Nazungumzia kwa namna ambavyo pia nimeweza kusikiliza, of course nimeweza kuenjoy flavor ambayo inapatikana mle ndani. Alikiba alafu plus Aslay ama Aslay na Alikiba waweke sehemu moja. Nafikiri unaweza ukawa na tamani kuweza kujua, ama kama hujafuatilia basi fuatilia kuanzia sasa hivi, utasikia ile ladha ambayo ninaizungumzia. Kuna flavor fulani ambayo inapatikana kwenye ngoma ya Bembea ambayo ni classic song, naweza kusema hivyo. Ni ngoma ambayo itaishi muda mrefu ama itakaa muda mrefu na mtu hawezi kuchoka kuweza kuisikiliza. Sasa Aslay amekuwa down ama ngoma zake nyingi kwa sasa hivi naweza kusema kwamba hazifiki, pengine inaweza ikawafikia watu wengi kwa wakati huu hii ambayo ameshirikiana ama wamekutana na mtu mzima Alikiba. Lakini je, vipi kuhusiana na maybe kuwa signed ama kusainiwa chini ya lebo fulani, na lebo hii ni Kings Music of course, kwa sababu ni lebo ambayo inafanya vizuri kwa wakati huu, na Aslay nafikiri bado kama hayuko King Empire, lakini kama yuko King Empire, kwa sababu siku hizi sisikii sana story kuhusiana na King Empire, lakini ndio sehemu ambayo alikuwa chini yao ama alikuwa anafanya kazi chini ya King Empire. Na baadaye zilikuja taarifa kwamba hayuko tena King Empire Music na anafanya kazi zake sasa. Na baada ya hapo ndiko ilitokea pengine naweza kusema kwamba ni anguko, tunaweza kusema hivyo. Na aliwahi kusikika one time Mkubwa Fella namzungumzia, akasema kwamba anaweza akapata time ya kuweza kuzungumza vizuri na kukaa chini na Aslay ili aweze kufahamu ni kitu gani ambacho kinamkwamisha ama ni wapi ambapo anakuwa amekwama. Kwa hiyo pengine sasa hivi kwa kipindi hichi pia kwa ukaribu ambao anao na Alikiba ama mahusiano ambayo yako pamoja na Alikiba, yani Aslay na Alikiba, maybe kuna chochote ambacho kinaweza kikatokea, kwa sababu moja, Aslay ni msanii mzuri pia, na Alikiba ameshawahi kukiri wazi kuweza kukubali uwezo ambao anao Aslay, na akasema kwamba anapenda the way jamaa ambavyo amekuwa akiimba. Kwa hiyo ni wazi kabisa ama haiwezi kuwa ngumu kwa kuweza labda kusema kwamba atamshawishi vipi ama itakuwaje, anaweza kuingia ingiaje. Nafikiri itakuwa ni kazi rahisi sana kama kumsukuma mlevi hivi, kwa sababu kama mwenyewe jamaa alishawahi kukubali uwezo ambao anao Aslay, maanake ni kwamba kazi itakuwa rahisi zaidi. Na kwa sasa hivi ukicheki kwenye industry ama ukitazama kwenye industry ya muziki wa Bongo Flava, kuna watu wengi sana ambao wanafanya vizuri. Nazungumzia vijana wengi sana ambao wametoka sasa hivi wanafanya vizuri, kazi zao tunaona zinawafikia watu wengi pia. Kwa hiyo kumekuwa kuna ushindani kwa namna moja ama nyingine. Kings Music pia wanatajwa kwamba ni vijana ambao wako chini ya lebo hiyo wanafanya vizuri sasa hivi, na kazi zao pia watu wengi wamekuwa wakizimia ama wamekuwa wakipenda namna kazi zao ambavyo zinatoka. Kwa hiyo unaweza kusema kwamba chochote ambacho kinaweza kikatokea kwa wakati huu pengine kinaweza kisiwe habari, kwa sababu ya mahusiano ambayo tayari yameshatengenezwa kati ya Alikiba pamoja na Aslay. Najua ama pengine mashabiki wa Aslay wangependa kuweza kuona hilo likitimia, ama upande wa pili nazungumzia kule kwa Kiba, vipi Aslay akiwa chini ya Kings Music ita make sense, alafu ukijumlisha na wakali wengine kina Chidi kina Kituga ambao wako Kings Music, unafikiri itakuwaje? Hebu niandikie, alafu mimi nitakuwa na kazi moja tu kuweza kuhakikisha kwamba kila ambacho umekiandika basi nakipitia fresh, alafu tafanyia kazi kadri ambavyo pia utakuwa umeweza kuandika. Japokuwa siku hizi mambo ya timu hakuna kabisa tena, naweza kusema hivyo kwamba.
Kwamba timu zimekufa na watu sasa hivi kitu ambacho wanakiangalia ni kwamba wanaangalia burudani ama mziki mzuri ni wapi ambapo unatokea. Kama kuna mziki mzuri sehemu fulani ama kuna mtu fulani anafanya kazi nzuri, basi inakuwa rahisi kabisa kuweza kujizolea mashabiki ama kuwa na wafuatiliaji wengi ambao watakuwa wakikutazama kwa ukaribu zaidi. Kwa hiyo ni kitu kizuri ama ni jambo ambalo naweza kusema kwa sasa hivi limekuwa na kama impact fulani hivi, kwa sababu usipofanya kazi nzuri basi maana yake ni kwamba hata watu ambao pengine walikuwaga wanajiita kwenye timu yako wakaona kwamba da, sasa hivi kwa level jamaa ambazo amefikia basi anatuzingua kabisa, bora tufuatilie mziki kutoka kwa mtu fulani. Kwa hiyo iko hivyo. Bembea ndo hiyo hapo, unaweza kuicheki kupitia kwenye YouTube, lakini pia nafikiri kila kitu sasa hivi kiko out kwa maana ya audio pamoja na video, vyote viko out. Unaweza kuendelea kuenjoy mziki mzuri kutoka kwa Aslay, lakini pia mziki mzuri kutoka kwa mtu mzima King Kiba. For more comments unaweza kunicheki kwenye akaunti yangu binafsi ya Twitter pekee pamoja na Instagram, natumia jina moja tu la Realboy Eva, REALBOYEVA, Eva ya Kiswahili. For now mimi natia nukta. Johnny Martin, Certified Hustler aka Realboy Eva. Kataa kabisa kuwa mtumwa